Ndugu zangu viongozi mahiri wa Upentekoste hapa Tanzania, na wasalimu katika jina la Bwana. Karibuni sana sana katika siku yetu hii ya pili ya Leadership Summit, ya mkutano wetu wa mafunzo kwa viongozi na watendaji wote wakuu wa CPCT hapa nchini. Nafurahi sana sana kukuona na shukuru kwamba Mungu amekupa neema ya kuwahi. Bwana akubariki sana. Mimi somo ambalo nimepewa kufundisha linahusu kiongozi anayefanikiwa au kiongozi anayetumiwa na Mungu. Natamani sana sisi CPCT kuona kila dhehebu mwanachama linafanikiwa, kila dhehebu mwanachama linatumiwa sana sana na Mungu. Natamani sisi CPCT kuona kila kiongozi mwanachama wa CPCT anafanikiwa na kila kiongozi anatumiwa sana sana na Mungu. Mikoa yetu yote ya CPCT ifanikiwe sana. Wilaya zetu zote za CPCT zifanikiwe sana. Hiyo ndiyo tamaa yetu na shauku yetu. Na ndio sababu ya somo hili ambalo Mungu ametupa. Na tunaona kwamba katika Biblia wako viongozi wa aina mbili, waliofanikiwa sana na ambao hawakufanikiwa. Sasa katika baraza letu hili tunatafuta kuona, unapoangalia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hawa viongozi waliofanikiwa walikuwa na sifa gani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wao walifanikiwa sana? Na ukimchukua kiongozi mmoja mmoja ukawaangalia wote kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, unaweza ukagundua mambo zaidi ya haya, lakini mambo makubwa kabisa yanayosimama ambayo yalikuwa chachu ya kufanikiwa kwao ni mambo haya tisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo haya tisa. Andiko letu ambalo tunatembea nalo ni Kutoka sura ya 3 na mstari wa 4. Kutoka sura ya 3 na mstari wa 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Naye Musa akasema, mimi hapa. Baba wa Bwana wetu Yesu, nakuomba unitie nguvu, nakuomba unisaidie, nakuomba uniwezeshe kulinena neno hili. Wewe ndio tegemeo langu na peke yako ndio msaada wangu, na pasipo wewe siwezi kufanya neno lolote. Nakuomba Baba wa mbingu na nchi, uniwezeshe kulinena neno hili. Mungu Roho Mtakatifu, nitumie kuwa baraka. Uisha ufahamu wangu, nafsi yangu, uisha mwili wangu Bwana. Fungua mioyo yetu ili neno hili likawe kichocheo, cha mafanikio makubwa ya CPCT katika ngazi zote na katika utumishi wetu ambao Mungu kwa neema wewe umetuitia. Tunanyenyekea kwako na kushuka kwako Muumba wetu, katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Kwa hiyo ndugu zangu, ukifanya uchambuzi ya viongozi wote wakuu wa Mungu katika Biblia na viongozi wote waliofanikiwa katika Biblia, utaona kuwa wote walikuwa na tabia au sifa kadhaa muhimu, na tunatamani tabia hizo ziwe katika maisha yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sifa hizo ndizo ziliwafanya wawe viongozi wakuu na wenye mafanikio makubwa. Ninaamini sifa hizo ndizo zinafaa kuyaongoza na kuelekeza maisha yetu sisi viongozi wa leo. Jamani, haleluya! Sisi viongozi wa leo, sifa hizo ni muhimu ziwepo kwa kila kiongozi katika nyumba ya Mungu. Pia ninaamini sifa hizo zitatufanya pia sisi tutumiwe sana na Mungu. Jamani, haleluya! Tutumiwe sana na Mungu na tutumiwe na Mungu kwa ufanisi mkubwa sana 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 sana. Jana tuliona sifa ya kwanza ya kiongozi anayefanikiwa, kiongozi anayetumiwa na Mungu, anapaswa awe na makusudi au lengo. Awe na makusudi au lengo. Sifa ya pili tuliona jana, tulisema Mungu huwatumia viongozi wenye tabia na maadili mema au uadilifu. Tuliweka tu msingi, lakini tunaye mwalimu hapa wa uadilifu. Kule Marekani, moja ya janga kubwa sana ambalo limepata nchi ya Marekani ni kukosekana kwa uadilifu kwa viongozi wa kanisa. Hilo jambo limelichafua sana kanisa la Marekani. Wanasema chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ifanye nini? Hata ipoe. Na dunia lina lidharau kanisa na kulicheka kanisa na kulifanya kanisa kuwa dharau kwa sababu ya matendo ya viongozi wake. Kwa hiyo umesikia sasa Kenya nako yale yale yanatokea. Kanisa linapoteza mamlaka. Jamani, amina. Kwa sababu ya matendo ya nini jamani? Ya viongozi wake. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusiwe sababu ya kutukanwa kwa kanisa na tusiwe na sababu ya kutukanwa kwa Upentekoste na tusiwe sababu ya kudhalilishwa kwa kanisa. Na ili tufikie hapo, basi uadilifu utalilinda kanisa na kulitunza kanisa. Pale kanisani kwangu kulikuwa na mwinjilisti mmoja ambaye tulizoea kumleta mara kwa mara, na kwa miaka 10 mfululizo alikuwa anakuja kuhubiri, lakini akakutana na shida ya kiroho na kanisa likachukua adhabu dhidi yake. Jambo lile lilipojulikana kwa wale washirika wengi waliookoka, tuna washirika kama 10, Walirudi nyuma kabisa dhambini pale kanisani, wakasema kama ni hivyo basi hamna wokovu. Jamani, si mnanielewa? Pale kanisani. Sababu Biblia inasema kwamba adui anampiga nani? Alafu kondoo anafanya nini? Wanatawanyika. Sasa hebu mgeukie mwenzako, mwambie usiwe sababu ya kondoo kutawanyika. Jamani, haleluya. Jambo la tatu ambalo kwa kweli ni la nne tuliloliangalia, inasema Mungu huwatumia viongozi wanaomuomba Mungu kwa bidii. Sasa leo tuangalie jambo la nne ambalo lilikuwa liwe la tatu. Mungu huwatumia viongozi wanaopatikana na wenye utayari. Mungu huwatumia viongozi wanaopatikana na wenye utayari. Ndio jambo la nne hilo ambalo kwenye nani yangu hapa niliruka jana, ambalo sasa ni la tatu kwenye notes zangu. Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 na mstari wa 10. Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 na mstari wa 10. Mstari wa 4 unasema, Musa, Musa akasema, mimi hapa Bwana. Nimesoma sehemu ile ya pili. Hebu wote tuseme, mimi hapa Bwana. Mimi hapa Bwana. Mstari wa 10, Mungu akasema na Musa, haya sasa nitakutuma kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Kwa hiyo unaona Mungu anataka kuona utayari wetu. Mungu anataka kuona kujitoa kwetu. Mungu anataka kuona utii wetu. Tukiwa na utayari, tukiwa na kujitoa, tukikubali kutii, Mungu atatutumia na uongozi wetu utakuwa na mafanikio. Jamani, Bwana asifiwe. Unakumbuka Musa alipoitwa, alikuwa na udhuru. Jamani, si ndio eh? Udhuru wake alisema ni nini? Kigugumizi. Kigugumizi. Lakini akafikia mahali pa kusalenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yeremia naye alipoitwa, alikuwa na udhuru. Alisemaje? Bado mtoto mdogo. Bado mtoto mdogo. Lakini mwisho wa siku alijikabidhi kwa mapenzi ya nani? Kwa mapenzi ya Mungu. Isaya naye alipoitwa, alikuwa na udhuru. Alisemaje? Midomo michafu, na nakaa katikati ya watu gani jamani? Wenye uchafu. Unaona eh? Alikuwa na udhuru. Lakini mwisho wa siku akajikabidhi na yeye. Na tunaona matokeo yake Mungu akamtumia. Sasa mgeukie mwenzako, mwambie na wewe una udhuru gani? Au dhehebu lako lina udhuru gani katika ule wito wa Mungu? Jamani, Bwana asifiwe. Hapa tukitafuta udhuru, kila dhehebu lina udhuru. Kwa nini lisitimize lengo la Mungu? Jamani, amina. Kila mkoa hapa una udhuru. Kwa nini? Kila idara ina udhuru. Kila idara hapa ukiuliza kwa nini msitimize kusudi la Mungu na wito wa Mungu wa idara, atakwambia udhuru alionao.
Na kila wilaya hapa ina udhuru. Kwa nini usitimize lile Mungu analolitaka? Lakini kumbukeni, hata wa mitume walipoambiwa kwamba mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na hata mwisho wa nchi, maana yake ule mwito ni nini? Si wataliongeza kanisa kiidadi, jamani, haleluya. Si wataliongeza kanisa kijiografia, si ndio maana ya ule wito? Maana yake si watazaa watumishi na kuwafunza. Waliachiwa benki shilingi ngapi? Maana hata zile zilizokuwa zimebaki Yuda alikimbia nazo. Kama kuna watu wangetakiwa kuwa na udhuru, jamani, haleluya, ni wale wanafunzi 120. Wangesema hii kitu haiwezekani. Tutasafiri vipi kote huko Yerusalemu, Judea, Samaria hata mwisho wa nchi? Hela ziko wapi? Kama wangekuwa na udhuru, watu wenye udhuru wale wangekuwa wa kwanza. Wangesema tutawezaje kufanya hiyo mikutano yote ya Injili? Hela ziko wapi? Vyombo viko wapi? Hayo makanisa tutajengaje? Hela ziko wapi? Jamani, amina. Lakini je, katika kizazi cha kina Petro na Yohana na hawa wanafunzi 120, dunia ilipinduliwa haikupinduliwa? Jamani, haleluya. Kwa sababu ndani ya hizo nguvu vyombo viko humo ndani. Ndani ya hizo nguvu majengo ya kanisa yako humo ndani. Ndani ya humo hizo nguvu wanafunzi na watumishi wanafunzwa humo ndani. Jamani, haleluya. Magari yako humo ndani na kila kitu wanachokihitaji kimo ndani ya hizo nguvu. Bwana asifiwe. Mungu anawaitaga wanaostahili, anawaita wasiofanya nini? Halafu anafanya nini? Jamani, haleluya. Hebu muulize mwenzako, unaona kama dhehebu lako alistahili kufanya yale na yale na yale na yale na yale? Au unaona idara yako au mkoa wako au wilaya yako haistahili kufanya yale na yale na yale? Mungu anaita wasiostahili halafu anawastahilisha. Ukiwa tayari, Mungu atakustahilisha. Bwana asifiwe. Mungu anawaita wasioweza halafu anawawezesha. Mungu anawaita wasionacho halafu anawapa kila kitu kwa ajili ya kusudi lake. Jamani, amina. Kwani wale 40, wale watu 5,000 walilishwa kwa nini? Wale watu 5,000 walilishwa kwa vipande vingapi vya samaki? Viwili. Na mikate mingapi? Mitano. Kwa sababu nini? Andrea alikuwa tayari kutoa kile ambacho mtoto alikuwa nacho. Kuna mtoto kule alikuwa na lunch yake akakubali kutoa, na Andrea akamwambia mwalimu, kuna vitu hapa hivi. Jamani, haleluya. Sikiliza, vipande viwili vya samaki jumulisha vipande vitano vya nini? Vya mkate, jumulisha Yesu. We Bwana we, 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 ni maajabu ya dunia. Jamani, amina. Je, unauona mkono wako, mkoa wako kama vipande viwili vya samaki na vitano vya mikate? Au dhehebu lako unajiona kama vipande viwili vya samaki na vipande vitano vya mikate? Nasema usijione kama wewe ulivyo, ongeza Yesu. Jamani, haleluya. Ndio maana tunasema tutatenda nini jamani? Makuu. Watu 5,000 walikula wote, na wakasaza vingapi jamani? Basket 12 wakasaza, zimejaa mikate. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naitwa Mtokambali, lakini nataka kukutabiria, ukikubali na kutii, Ukawa na utayari wa kusema mimi hapa Bwana, nasema utafika mbali. Wilaya yako itafika mbali, mkoa wako utafika mbali, dhehebu lako litafika mbali. Jamani, amina. Maana Bwana amesema atakuwa pamoja na sisi hata ukamilifu wa nini jamani? Na Mungu hawi na sisi roborobo, anakuwa na sisi mzima mzima kama alivyo, na uweza wake wote na mamlaka yake yote na nguvu zake zote na upaji wake wote na miujiza yake yote. Bwana asifiwe. Hebu mtikise mwenzako mwambie, imarika wewe, zidi sana kuifanya kazi ya Bwana. Jamani, haleluya! Ndiyo, ushindi ni wako. Siri muhimu ni utayari wa kupatikana. Kusema mimi hapa. Nuhu alipokubali, safina ilijengwa. Jamani, haleluya. Musa alipokubali, hema lilijengwa. Jamani, haleluya. Daudi alipokubali, hekalu lilijengwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ukikubali anakufanya wewe ambaye uwezi uweze. Uweze. Kwa hiyo usiogope. Jamani, Bwana asifiwe. Chochote kile Mungu anachokuitia, chochote kile Mungu anavyotaka, sema mimi hapa Bwana niko tayari, nitumie. Ukiwa na utayari, hata kama una elimu ya kutosha, Mungu atakupa elimu mwenyewe. Jamani, haleluya. Ukiwa utayari, hata kama huna vifaa vya kutosha, Mungu ataamuru vifaa vije kwako. Jamani, haleluya. Anzia pale ulipo, nenda mbele. Cha muhimu ni kukubali. Biblia inasema ukikubali na utakula madogo. Jamani, watu wa mikoa mnataka mema ya Mungu? Kubali na kutii. Roho ya kusitasita Mungu hapendezwi nayo. Wewe ingia mzima mzima, mwingine mwachie Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wapendwa, watu wote waliotumiwa na Mungu kufanya makuu katika Biblia walikuwa ni watu ambao wanapatikana na wana utayari. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lile jengo kubwa sana la kanisa unalotaka kuanza kujenga, anza na hicho hicho ulicho nacho. Halafu Mungu ataendelea kukupa hatua kwa hatua. Jamani, haleluya. We kubali na anza kwa imani katika jina la Bwana. Mengine mwachie Mungu, Mungu atafanya. Ule mradi unaotaka kuanza mkubwa sana, nasema anza. Mambo mengine mwachie Bwana. Jamani, amina. You see, if you are available, God will make you able. Bwana asifiwe. Usingojee uwe able ndio uwe available. Twende jambo la tano. Viongozi wanaofanikiwa katika Biblia. Viongozi wanaotumiwa na Mungu katika Biblia. Jambo la tano, Mungu huwatumia viongozi walio wanafunzi wazuri wa neno. Mungu huwatumia viongozi walio wanafunzi wazuri wa neno. Wa neno. Kutoka sura ya 4 na mstari wa 12. Kutoka sura ya 4 na mstari wa 12. Mungu huwatumia viongozi walio wanafunzi wazuri wa neno. Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Na kukufundisha utakalo Linena. Kwa unaona hapa Mungu anasema nitaweka neno langu ndani yako, na hilo neno nitakaloliweka ndani yako ndilo utakalo linena. Kwa hiyo hapa kwa agizo hili la Mungu, ina maana ilipaswa Musa awe makini sana siku zote kusikia Mungu anasema nini. Maana Mungu anasema atakalo kufundisha ndilo utakalo linena. Kwa lazima usiku awe makini kusikia Mungu anasema nini. Mchana awe makini kusikia Mungu anasema nini. Asubuhi awe makini kusikia Mungu anasema nini. Jioni awe makini kusikia Mungu anasema nini. Masaa yote awe makini kusikia Mungu anasema nini. Kwa sababu siri ya mafanikio yake ni kusema lile ambalo Mungu atamweleza nini jamani? Kusema. Ni kusema lile ambalo Mungu atamfundisha kusema. Hili ndilo nadhiri ya utumishi wake na Mungu na patano la utumishi wake na Mungu. Wewe enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Utakalo linena. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu muulize mwenzako, uko makini kumsikiliza Mungu asubuhi na jioni na masaa yote? Unanena lile Mungu analokufundisha au unanena ya kwako? Muulize, unanena ya Biblia au ndoto zako tu na mafunuo yako? Jina la Bwana libarikiwe. Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 15. Tunaona hapa kama Mungu alivyoongea na Musa, Paulo naye anaongea na kijana Timotheo. Anamwambia mstari wa 15, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na nini jamani? Na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya nini? Ya kutahayari. Ukilitumia kwa halali neno la nani jamani? Neno la kweli. Ukilitumia kwa halali hapa hili neno la Mungu. Kwa hiyo Timotheo anahimizwa hapa, jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Mungu. Unathibitishaje kwamba kweli wewe umekubaliwa na Mungu? Anasema mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Unakuwaje mtendakazi usiye tahayari? Anaeleza hapa, kwa kulitumia kwa halali neno la Mungu, kwa kulitumia kwa halali neno la kweli. Moja ya tatizo kubwa sana tulilonalo katika Upentekoste ni kutumia kwa halali neno la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kulitumia kwa halali neno la Mungu. Kumbuka tunaongea siri za kutumiwa na Bwana na siri za mafanikio. Ukitaka utumishi wako ufanikiwe, litumie kwa halali neno la nini jamani? Neno la Mungu. Litumie kwa halali neno la Mungu. Tusome Danieli sura ya 11 mstari wa 32. Kulijua neno kutakufanya kumjua Mungu unayemtumikia. Kulijua neno kutakufanya umjue Mungu unayemtumikia, na kumjua Mungu unayemtumikia kutakufanya wewe uwe na amani. Biblia inasema, lakini wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo nini jamani? Makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari Na kutenda mambo makuu. Wote tunataka mambo makuu yatokee katika madhehebu yetu, katika mikoa yetu, katika wilaya zetu. Lakini siri za mambo hayo makuu kutokea ni kumjua Mungu. Na utamjuaje Mungu? Kwa kulisoma neno lake na kulitafakari neno lake na kulitenda neno lake. Ndipo mambo makuu yatatokea. Ndugu zangu, tusitafute njia za mkato kwa kulipindisha neno la Mungu na kufanya nje ya neno la Mungu. Njia ya Mungu nilisema jana ni fupi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ujanja ujanja unaweza kukusaidia kwa muda mfupi, lakini kwa muda mrefu utakuumbua. Utakuumbua. Kwa hiyo jenga huduma yako katika neno la Mungu. Jenga msingi wa huduma yako katika neno la Mungu. Jenga msingi wa dhehebu lako katika neno la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Benny Hinn ametumiwa na Mungu sana kwa miaka mingi sana. Ametabiri tabiri nyingi, lakini kumbe alikuwa anazipika tu mwenyewe. Alitengeneza namna ya kupata sadaka kutoka kwa watu, kama ambavyo leo watu wanatengeneza kila aina ya sadaka ambazo hata kwenye Biblia hazipo. Hazipo. Ili tu apate nini jamani? Apate pesa. Kuna mchungaji mmoja alileta kanisani kwake akasema, nataka washirika mjiandae kanisani kwetu. Jumapili wiki ijayo tutakuwa na sadaka maalum ya kujiunganisha na madhabahu. Ikaligawa kanisa. Wengine wanasema tutatoa, wengine wanasema hatutoe. Mwisho ikaenda section, ikaenda jimbo. Jamani, kuna sadaka mpya siku hizi ya kujiunganisha na madhabahu. Nikamwambia basi, hebu mchungaji njoo tuambie, tuambie maandiko haya yako wapi ya kujiunganisha na madhabahu, labda na sisi tuchukue hii. Ni vitu vya kupika pika tu, vya kuungaunga tu. Jamani, Bwana asifiwe. Vya kuungaunga tu, lakini huoni mahali popote kabisa fundisho hili tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ulioni? Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuungaunga tunaweka ambavyo havina msingi wa neno la Mungu. Sasa unaweza ukafanikiwa kwa muda mfupi, lakini kwa muda mrefu utakwama. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Joshua, tusome sura ya kwanza na mstari wa 8. Joshua sura ya kwanza na mstari wa 8. Joshua sura ya kwanza na mstari wa 8. Joshua sura ya kwanza na mstari wa 8. Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, na kisha ndipo utakapostawi sana. Tunatamani kuona kila dhehebu la mwanachama wa CPCT anastawi sana. Kila dhehebu mwanachama wa CPCT anafanikiwa sana. Tunatamani kuona wilaya zetu zote zinastawi sana na zinafanikiwa sana. Sasa siri ya mafanikio ya kila aliyetumiwa na Mungu katika Biblia, alisimama kwenye neno la Bwana na alitenda sawasawa na neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Yoshua anaambiwa, unayo safari ya kwenda kumiliki na kutamalaki. Unayo safari ya kuwaingiza watu hawa kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Na tunatamani kuona kila dhehebu la Kipentekoste liwe na maziwa na asali. Jamani, haleluya! Lakini ili ufike hapo kwa mafanikio, ili ufike hapo na kustawi sana, neno hili la Mungu lisiondoke kinywani mwako. Utafakari neno hili usiku na mchana, na uangalie utende sawasawa na ilivyoandikwa humo. Ustawi utakuwa ni wako.
Mafanikio makubwa yatakuwa ni yako. Jamani, amina. Wapentekoste wenzangu, nakubariki kwa mafanikio makubwa kwa jina la Bwana. Nakubariki kwa ustawi mkubwa kwa jina la Bwana. Lakini siri ya amini yako iko hapa, neno la Bwana. Yoshua alifanikiwa, hakufanikiwa? Alifanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Yordani iliachia akapita. Yeriko iliachia akapita. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini siri ni hii hapa, neno la Bwana. Hebu tusome Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3. Andiko tunalolijua sana hili, mstari wa 16 mpaka wa 17. Sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Unaona? Ukamilifu wa dhehebu lako uko kwenye neno la Mungu. Ukamilifu wa huduma yako uko kwenye neno la Mungu. Ukamilifu wa utumishi wetu upo kwenye neno la Mungu. Haya majina ni majina tu yanayoturuhusu kutimiza wajibu fulani, kwamba wewe ni askofu mkuu, wewe ni makamu askofu mkuu, wewe ni katibu mkuu. Yanatupa permission, yanatupa ruhusa ya kutimiza majukumu tuliyopewa na madhehebu yetu, kwamba wewe ni mwenyekiti wa mkoa au wewe ni mwenyekiti wa wilaya. Hayo ni nafasi zinazotupa ruhusa ya kuoperate katika zile ofisi, lakini ukamilifu halisi upo katika neno la Bwana wa uongozi wako. Jamani, haleluya! Na kila tendo jema lipo katika nini jamani? Katika neno la Bwana. Katika neno la Bwana. Kwa hiyo nawatia moyo wenzangu, Biblia inasema neno hili lafaa kwa mafundisho. Neno hili lafaa kwa mafundisho. Biblia inasema neno hili lafaa kwa kuwaonya watu makosa yao. Neno hili lafaa kwa kuwaongoza watu. Neno hili lafaa kwa kuwaadibisha watu. Jamani, haleluya! Katika haki. Neno lafaa katika kila hali. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndiyo mamlaka yetu, neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sio nafasi yako, neno la Mungu ndiye mamlaka yako. Nilienda kwenye jimbo moja, walikuwa wamevurugana sana sana sana. Unajua kuvurugana, wamevurugana kweli kweli. Kwa nikaenda na kamati kuu yangu yote kwenye lile jimbo ili kuwatengeneza. Na wamefika pale, wamejaa pale. Na unaweza ukaona, yani unasikia ile tension, ile hali unaweza ukaigusa kabisa hivi kama na mkono hivi. Unaimba nyimbo, nyimbo haziimbiki. Usiku niliamshwa saa 8 usiku kuomba. Nikaomba, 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 nikaomba. Ilipofika saa 11 nikapewa ujumbe kwamba huu kahubiri ujumbe. Na nilitoka huko na fundisho kabisa. Basi nikaamka nikaanza kujiandaa. Asubuhi tukafika kwenye kikao kama kawaida, katibu akaongea kwake, makamu akanikaribisha, nikasimama. Nikaanza kulihubiri lile neno. Nilipohubiri lile neno, kufika katikati watu wakaanza kulia. Nimemaliza saa yangu moja kuhubiri. Nikasema sasa tunaingia kwenye kikao cha shughuli kutatua jambo hili. Mkono ukanyoshwa. Akasema kikao gani tena baba askofu? Mbona Mungu amemaliza wakati wa neno? Nataka kukuonyesha mamlaka ya neno. Jamani, haleluya. Mbona Mungu amemaliza? Na mwingine akasema, na mimi najua kambi zilizopo pale. Na mwingine kambi nyingine, Mungu amemaliza.
Mnasemaje wajumbe wanaosema Mungu amemaliza? Wote mikono juu. Badala ya kuhukumu, tukaanza sasa kushikana mikono na kukumbatiana. Jamani, haleluya! Ikawa sasa semina ya siku moja ya kuweka misingi ili wasirudi kwenye matapishi yale tena. Jamani, haleluya! Neno lina nguvu, neno lina uweza, neno lina mamlaka, neno lina miujiza. Upentekoste baba zetu wote. Mimi sio mtoto mdogo katika Upentekoste. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio mtoto mdogo katika Upentekoste. Baba zetu wote walitufundisha msingi wa neno. Na hii ndio inayolifanya kanisa la Kipentekoste liwe tofauti na madhehebu mengine yote duniani. Upentekoste ni wa neno. Jamani, amina. Hebu tuimbe ule wimbo, neno litasimama. Twende, neno litasimama.
Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Imba neno, imba neno,
Neno litasimama. Neno litasimama.
mambo. Sasa chukua Biblia yako alafu simame nayo. Twende neno,
neno litasimama.
Imba neno,
neno litasimama.
Mambo
yote yatapita, lakini neno litasimama.
Imba neno,
neno litasimama.
Imba neno,
neno litasimama.
Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Jamani, amina. Alafu kuna wimbo mwingine tulikuwa tunaimba, neno la Bwana mimi siachi.
Neno la Bwana mimi siachi.
Twende. Neno la Bwana mimi siachi.
Neno la Bwana mimi siachi.
We neno,
siachi.
We neno,
mimi siachi.
We neno
mimi
siachi. Hebu inua Biblia yako juu. Kama una Biblia, inua mkono wako juu. Au una Biblia ya simu, inua simu yako juu. Sema, ee Bwana, najiweka wakfu na dhehebu langu na utumishi wangu kusimama kwenye neno, kutenda sawasawa na neno, kuhubiri sawasawa na neno, kufundisha sawasawa na neno. Sema, ee Bwana, kwa kulitii neno lako naona dhehebu langu linastawi, naona dhehebu langu linafanikiwa, naona utumishi wangu unastawi, naona utumishi wangu unafanikiwa. Asante Bwana kwa neno lako, katika jina la Yesu, amen. Kaa chini. Tusipoteze mwelekeo wa Pentekoste wenzangu. Msingi wetu ni neno, na imani yetu imejengwa kwenye neno. Jamani, amina. Na hii ndiyo siri ya mafanikio ya viongozi wakuu katika Biblia. Sifa nyingine ya sita, nifanye nini ili kufanikiwa katika uongozi wangu? Nifanye nini ili kutumiwa na Bwana katika uongozi wangu? Mungu huwatumia viongozi wenye tarajio la matokeo. Mungu huwatumia viongozi wenye tarajio la matokeo. Wenye tarajio la matokeo. Au weka slash imani. Imani. Mungu huwatumia viongozi wenye tarajio la matokeo Au weka slash imani. Tusome Warumi sura ya 4 mstari wa 19 mpaka wa 21. Warumi sura ya 4 mstari wa 19 mpaka wa 21. Biblia inasema, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Mstari wa 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu, akiona nini jamani? Ahadi ya Mungu. Akiona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokufanya nini jamani? Kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. Mstari wa 21. Sasa hapo hebu tusome wote mstari wa 21. Tusome. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Imani. Unajua ndugu zangu, utumishi au huduma au uongozi una motivation za aina mbalimbali, una sababu za aina mbalimbali. Wako watu wanaingia kwenye uongozi kwa sababu anajua uongozi kwa namna moja au nyingine unaweza kumpa pesa. Wapo hawapo? Wapo. Kina Balaam tunawajua. Wapo. Wako wengine anataka kuingia kwenye uongozi kwa sababu anajua uongozi utampa umaarufu na yeye atajulikana. Jamani, si unanielewa eh? Umaarufu. Wako wengine wanaingia kwenye uongozi kwa sababu wanataka heshima, kwamba ataitwa askofu mkuu au makamu askofu mkuu au katibu mkuu au mweka hazina mkuu. Anataka tu heshima. Mimi ni wa mkoa, mimi ni wa wilaya. Anataka heshima. Mwingine anaingia kwenye uongozi kwa sababu anataka kuwa mtalii. Unajua kwenye uongozi kuna kusafiri safiri. Kuna wengine msingefika Dodoma hapa bila kuwa mwenyekiti wa CPCT wa wilaya. Lakini mwenyekiti wa CPCT umekuleta mpaka Dodoma wewe, makao makuu ya nchi. Kuna kutalii talii huko. Jamani, amina. Lakini kwa hiyo kuna motivations za aina tofauti tofauti kwa nini mtu anafanya anayoyafanya. Sasa mimi siamini kwamba watu wa ngazi kama ya kwetu tunaweza tukaingia kwenye uongozi kwa sababu hiyo. Jamani, haleluya. Ninaamini umeanzisha dhehebu kwa sababu kuna kitu Mungu amesema na wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu amesema na wewe. Nilikuwa kule Mbeya kuhani msiba wa yule askofu aliyefariki mwanani Mwakalobo. Lile kanisa linaitwaje? Emmaus Bible Church. Kuna kiongozi wa Emmaus hapa ambaye amekuja kusimama kama huko. Aha. Mwakalobo alikuwa hakosi mkutano wa CPCT. Kwa tutaongea na hawa viongozi waliochukua lile kanisa. Mungu wa Mwakalobo awe Mungu wao pia. Jamani, amina. Sasa nikataka kujua kwa nini Mzee Mwakalobo ameasisi Emmaus. Akasema kwamba yeye alipata mzigo wa ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Kwamba awaombee watu ujazo wa Roho Mtakatifu. Na alikuwa ni Mbaptisti kule, hawana imani hiyo ya ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Na akaanza kuwaombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu kule Baptisti. Wachungaji wakawa wanajaa, wazee wa kanisa wanajaa, wamama wanajaa. Baptisti wakamwambia, wewe hii imani sio ya kwetu, umeitoa wapi? Ya ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Haya ni mambo ya Agano Jipya, ilishaacha wakati huo. Kwa hiyo wakamfukuza. Walipomfukuza walikuwa tayari wapo wengi sana ambao wamekwisha pokea huyo ujazo wa Roho Mtakatifu. Na wao wakafukuzwa. Kwa hiyo wote wakakusanyika kwa Mzee Mwakalobo. Ndio mwanzo wa usajili wa Emmaus. Jamani, amina. Na Mungu alikuwa anamtumia sana katika hilo eneo. Kwa hiyo alikuwa na mzigo wa ujazo wa nini jamani? Roho Mtakatifu. Hebu muulize mwenzako, hivi wewe umeanzisha hilo dhehebu lako, maono yako ni nini? Na mzigo wako hasa aliyokupa Mungu ni nini? Tofauti na ulikotoka. Muulize, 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 muulize. Ni nini? Lazima kuna kitu fulani Mungu amesema na wewe. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lazima kuna kitu. Huwezi kuanzisha dhehebu hivi hivi tu. Lazima kuna jambo Mungu amesema na wewe. Na unaona kwamba ukiondoka ukawa kule uliko utaweza kutekeleza ile mission ya Mungu, ule utume na Mungu. Sasa muulize mwenzako, tangu umeanzisha ule utume ulioitiwa uko wapi? Umefikia wapi? Jamani, amina. Kwa sababu mtu mwenye mimba, wakina mama mpo? Mtu mwenye mimba maalum fulani, mwenye mimba fulani, mambo yake ni ya kawaida. Hata msosi unabadilika. Hata tembea wakati mwingine inafanya nini? Inabadilika. Maana umebeba, tena ukibeba mapacha ndio hali inakuwa ngumu zaidi. Jamani, amina. Hali inakuwa ngumu zaidi. Kuna masumbufu fulani utakuwa nayo. Kuna mahangaiko fulani utakuwa nayo. Kuna pilika pilika fulani utakuwa nazo. Kuna harakati fulani utakuwa nazo. Jamani, amina. Huwezi kuwa na maisha ya kawaida. Maana ule wito unakusumbua. Ule mzigo unakusumbua. Tunajua Nehemia alikuwa mnyweshaji katika nyumba ile ya mfalme kwa miaka mingi sana, lakini alipokutana na ule ujumbe kutoka Yerusalemu, si kwa mara ya kwanza hata mfalme aligundua kwamba uso wake umebadilika. Maana kuna kitu kinamsumbua. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa katika safari hii ya kupokea wito maalum wa Mungu, wakati mwingine tunakutana na mambo ya kuvunja moyo. Tunakutana na mambo ya kukata tamaa. Unajua Ibrahimu alikuwa na wito maalum wa Mungu kwamba atakuwa baba wa nini jamani? Wa mataifa. Lakini alikutana na mambo ya kuchosha. Alikutana na mambo ya kuvunja moyo. Alikutana na mambo ya kukatisha nini jamani? Tamaa. Na yale mambo yalikuja ili kuzuia kusudi la Mungu lisifanye nini jamani? Lisitimie. Lisitimie. Mpo ambao mmepewa wito maalum na Mungu.
Mungu amesema nanyi kama alivyosema na Ibrahimu, ukatoka kwenye dhehebu lako ukaanzisha dhehebu jingine ili kusudi la Mungu litimie na mpango wa Mungu utokee. Na mpango huo sio kwa ajili yako wewe na baba yako na mama yako na watoto wako, ni mpango wa Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania na kwa ajili ya dunia hii. Lakini kama Ibrahimu, umekutana na mambo yamekuvunja moyo, umekutana na mambo umekata tamaa, umekutana na mambo umelegea, na mwaka hata mwaka uko pale pale, mwaka hata mwaka hakuna kitu kipya kinachotokea, kinachoonekana. Lakini nimesimama hapa kusema nawe neno hili. Biblia inasema ijapokuwa Ibrahimu alikuwa na miaka 100 na mke wake tumbo lake lilikuwa limekufa, kibiolojia ilikuwa haiwezekani kupata mtoto. Mpango wa Mungu kutimia na kusudi la Mungu kutimia, kibinadamu ilikuwa haiwezekani kusudi na mpango wa Mungu kutimia. Lakini Biblia inasema akiona ahadi ya Mungu, akikumbuka neno la Bwana, akikumbuka wito wa Bwana, maana Bwana alimtokea na Bwana alisema naye. Biblia inasema Ibrahimu hakusita kwa kutokuamini. Naomba ondoa kukata tamaa kwa jina la Yesu. Ondoa kuvunjika moyo kwa jina la Yesu. Nasema ondoa kuchoka kwa jina la Yesu. Wala usiwe na mashaka ukafikiri ile sauti ulisikia sio ya Mungu. Ni Mungu alisema na wewe, ni Mungu alikuita na upo katika mpango wake. Ninasema usirudi nyuma, songa mbele kwa jina la Bwana. Aliyosema Mungu katika maisha yako lazima yatatokea. Nasema lazima yatatimia. Kama usipovunjika moyo, nasema yatatokea. Nasema yatatimia. Hata kama yatachelewa, nasema lazima yatatokea. Nasema yatatokea. Maana Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu akisema itakuwa. Ibrahimu hakusita kwa kutokuamini. Biblia inasema huku akijua hakika. Hebu wote sema hakika. Hakika Mungu aweze kufanya. Mungu aweze kufanya. Mungu aweze kufanya yale aliyoahidi, yale aliyosema. Mungu aweze kufanya. Mungu aweze kufanya yale aliyoahidi, yale aliyosema. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unayataja yasiyokuwepo kama vile yamekuwepo. Unayataja yasiyoonekana kama vile yameonekana. Sasa imani huleta matokeo yanayoonekana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ukisoma sura ya imani Waebrania 11 utaona pale Biblia inazungumza watu wakuu wote wa Mungu walitenda mambo makubwa katika dunia hii, sio kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao wa kifedha, lakini mtaji wao mkubwa ulikuwa ni imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtaji wao mkubwa ulikuwa ni imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue afanye nini jamani, aendako. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba, Alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa nani jamani? Mwaminifu. Mwaminifu. Mungu anaangalia ahadi yake na anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Apate kulitimiza. Na ukiendelea kusoma pale utaona orodha ndefu sana. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata safina ilitengenezwa kwa nini jamani? Kwa imani. Kwa imani. Safina gani Mungu amekuita kuitengeneza? Jamani, haleluya. Inawezekana ni hilo dhehebu lako ndio safina Mungu amekuita kuitengeneza. Jamani, haleluya. Ni huo mkoa Mungu amekupa kuongoza, ndio safina na wewe Mungu amekupa kuitengeneza. Ni hiyo wilaya, jamani, haleluya, Mungu amekupa kuitengeneza. Lakini nasema kwa imani. Haleluya. Safina ikatokea. Safina ikatokea. Na imani ina sifa zifuatazo. Andika. Moja, imani ya kweli huvumilia daima. Imani ya kweli huvumilia daima. Endelea kuvumilia. Endelea kustahimili. Kusudi la Mungu litatimia. Sifa ya pili ya imani, imani ya kweli hutumaini daima. Hutumaini daima. Is always hopeful. Hutumaini daima. Baki katika matumaini. Mngoje Bwana kwa saburi. Itakuwa tu. Imani ya kweli huongezeka nguvu. Akiona ahadi ya Bwana, Biblia inasema akatiwa nguvu. Akatiwa nguvu. Imani ya kweli hutiwa nguvu. Huongezeka nguvu. Lakini tunaona imani ya kweli humpa Mungu utukufu. Mpe Mungu utukufu. Mungu akishakufanya, Mungu akishakutenda, yote jumulisha yote, mpe Mungu utukufu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mpe Mungu utukufu. Mimi nakumbuka nilipochaguliwa kuwa kiongozi wa dhehebu langu, Mungu alinipa maono makubwa sana. Sasa ushuhuda ni mrefu, yalivyozaliwa mpaka yakatokea, na baadaye yakapitishwa na baraza kuu la wachungaji wote. Yalipopitishwa, kuna wazee, manabii wazee walikuja ofisini kwangu, sio mmoja, mmoja baada ya mwingine, akasema, wewe unatamka haya maneno haya, utakuwa askofu wa miaka 4 tu. Sisi dhehebu tuko hapa miaka 69. Miaka 69 tuko hapa. Hakuna askofu ana pikipiki. Wewe unasema maaskofu wote watakuwa na magari na wataendesha magari. Wewe utakaa miaka 4 tu unaondoka. Yaani utaondoka kwa aibu. Jamani, amina. Utaondoka kwa aibu. Wewe unasema waangalizi wote wataendesha pikipiki, wakati hata askofu hana pikipiki, alafu waangalizi wataendesha pikipiki. Tuna waangalizi hao kama wakuu wa wilaya wa kanisa 860. Wewe miaka 4 tu unaondoka. Tena kwa aibu. Unasema eti makanisa yatakuwa 10,000. Tumekaa miaka 69 yako 2,500. Eti miaka 10 tu yawe 10,000. Wewe acha ujinga huo, umewahi kuona wapi jambo hilo? Jamani, amina. Lakini mimi sio mtoto mdogo katika imani. Namjua Mungu ninayemwabudu na ninamjua Mungu ninayemtumikia. Jamani, Bwana asifiwe.
Wanaotufuata. Maana tunayataja mambo ya juu wakati wao bado wako ardhini. Na kazi kubwa ya kuongozi ni kuwafanya waliopo ardhini na wenyewe wayaone ya wapi? Ya juu. Hiyo kazi hiyo ndio kibarua kikubwa sana cha viongozi. Na ukifanikiwa hapo utafika mbali. Jamani, amina. Basi tukaanza kazi. Miaka 4 ilipoisha tumefika kwenye uchaguzi. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua nilipata kura ngapi? 96% kura ya kwanza ya mapendekezo. Kwa nini? Kwa sababu kile nilichotamka katika madhabahu ya kwanza waliona Mungu anafanya. Na mimi sikuwa na hela wala sikuwa na mfadhili wala sikuwa na watu nao wajua kwamba watanipa hiki watanipa hiki. Mimi nilitamka kama Mungu alivyosema, na imekuwa na zaidi. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Acha mashaka, songa mbele katika jina la Yesu. Yale Mungu aliyosema yatakuwa, vijana. Jamani, haleluya. Yatakuwa kwenye dhehebu lako. Jamani, haleluya. Ndiyo, yatakuwa. Yatakuwa. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Basi hebu tuendelee, muda nao unaenda. Twende jambo la ngapi sasa? La saba. Mungu huwatumia viongozi wanaowawezesha wengine. Mungu huwatumia viongozi wanaowawezesha wengine. Mungu huwatumia viongozi wanaowawezesha wengine. Watu wote waliotumiwa na Mungu katika Biblia walikuwa ni watu ambao waliwawezesha wengine, walitumika pamoja na wengine. Tufungue kitabu cha Kutoka 18. Kutoka 18. Kitabu hiki kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12 kinaongea kuhusu ujio wa Yethro kwa Musa. Jamani, amina. Ujio wa Yethro kwa Musa na yale ambayo Yethro aliyashuhudia. Halafu mstari wa 13 wa sura hiyo ya 28 unaeleza kuhusu mfumo wa uongozi wa Musa, mfumo wa uongozi wa Musa. Angalia mstari wa 3, anasema asubuhi yake Musa akaketi ili awaapishie hukumu watu, na hawa watu wakasimama kumzunguka nani? Musa, tangu asubuhi hata nini jamani? Hata jioni. Yeye mwenyewe. Na mnakumbuka hawa watu walikuwa jumla yao milioni ngapi? Tunapishana, wengine anasema milioni 1, wengine 2, wengine 3, wengine 6. Wewe unafikiri walikuwa wangapi jumla yao wana wa Israeli wote mpaka kipindi hiki? Milioni 2, milioni 3, milioni 6. Kwa hiyo tunakubaliana wote walikuwa mamilioni. Jamani, amina. Au tuseme walikuwa wengi. Tutumie neno wengi. Alafu asubuhi yake Musa akaketi ili awaapishe hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata nini jamani? Hata jioni. Yethro alipoiona ile hali na mfumo wa uongozi wa Musa, na huu mfumo wa uongozi wa Musa si ndio huo huo mitume walitumia katika Matendo ya Mitume. Wao wenyewe ijapokuwa wameongezeka watu 3,000, wameongezeka watu 5,000, mfumo ukabaki ule ule. Ukabaki ule ule. Ukabaki ule ule. Na mnafahamu manunguniko yakatokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Yethro akamwambia sasa Musa, angalia maneno ya Yethro.
Mstari wa 14 mpaka 23. Mstari wa 14 mpaka 23. 14 mpaka 23 anasema, mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendeao hawa watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijilia, nami na waamua kati ya mtu na mkwewe, nami na wajuvya amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiza sasa neno langu. Huwezi wewe kulitenda nini jamani? Peke yako. Kwa hiyo anatoa ushauri hapa kwamba badilisha mfumo. Unajua kuna makanisa yamekwama kwenda mbele kwa sababu ya mfumo uliopo. Hauruhusu kukua, haukuruhusu kuongezeka, hauruhusu kuzidishwa. Maana ni one man show. Ni one man show, ni mtu huyo huyo mmoja ndio kila kitu, ndiye halmashauri kuu, ndiye kamati kuu, ndiye mkutano mkuu, ndiyo shemasi, ndiyo mzee, ndiyo kila kitu. Jamani, amina. Nilikuwa nasoma mstari wa ngapi sasa? 19. Sikiza sasa neno langu, nitakupa ushauri, na Mungu awe pamoja nawe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu. Nawe umletee Mungu, nawe uwe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuenenda na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya nini? Ya udhalimu. Ukawaweke juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10, nao wawaamue watu hao siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja na nani? Hao watu watauchukua huo mzigo pamoja na nani? Nasema tena, hao watu watauchukua huo mzigo pamoja na nani? Pamoja na wewe. Kwamba utafanya jambo hili, Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hao wote, nao watakwenda mahali pao. Kwa nini jamani? Kwa amani. Neno amani maana yake ukamilifu. Kutakuwepo na ukamilifu katika kusanyiko, kutakuwepo na utimilifu katika kusanyiko. Neno amani pia ina maana ya ustawi. Jamani, haleluya. Shalom, shalom maana yake nini? Hujambo, si jambo, mzima, uzima. Jamani, haleluya. Kutakuwepo na uzima katika kusanyiko. Mstari wa 24, basi Musa akasikiza neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa amefanya nini? Ameambiwa. Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu, wakuu wa mamia, na wakuu wa 50, na wakuu wa 10. Nao wakawaamua watu siku zote. Mashauri magumu wakamletea Musa, lakini kila neno dogo wakaliamua wenyewe. Kisha Musa akaagana na mkwewe, naye akaenda zake mpaka nchi yake mwenyewe. Jamani, amina. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie wewe una mfumo gani katika uongozi wako? Maana kuna wenye viti wa mikoa, wao ndio kila kitu. Hajui kuna makamo, hajui kuna katibu, hajui kuna mweka hazina. Yeye ndiye Alfa na Omega. Mimi si mwenyekiti wa mkoa.
Wilaya hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu amekupa watu hao wawe baraka kwako. Hao ni Haruni wako na Huri wako. Vita hivyo huviwezi mwenyewe peke yako. Unahitaji ushirika. Jamani, amina. Hivi hamuoni mimi hapa anasimama makamu anafanya. Anasimama nani? Askofu nani? Hapa Flora anafanya. Anasimama katibu mkuu anafanya. Unaona hii mechi kila mtu anacheza. Hebu muulize mwenzako, hii mechi wewe unacheza peke yako au kuna wenzako unacheza? Kidole kimoja. Wazee walitupa hekima. Bwana asifiwe. Na tuna wasaidizi chungu mzima wako hapa kutusaidia. Na wengine wamekaa kule kutusaidia. Sasa Musa akaambiwa, we bwana, hii mechi huiwezi peke yako. Bwana asifiwe. Kanisa la Matendo ya Mitume lilipobadilisha mfumo, si kanisa likazidi kukua na kanisa likazidi kuongezeka na Bwana akazidi kufanya mambo makubwa. Jamani, haleluya. Sasa hebu andika yafuatayo. Moja, kiongozi ni mwezeshaji. Kiongozi ni mwezeshaji. Wajibu wako wewe kama kiongozi ni kuwezesha, ni kocha. Una wachezaji kwenye timu, una namba mbalimbali, wewe ni kocha. Waacha wale wachezaji sasa wacheze. Sasa wewe kocha, mchezaji, waone kwanza.
Golikipa mwenyewe.
Golikipa mwenyewe. Unatoka kushambulia, unaenda kudaka mpira. Alafu unatarajia utakuwa utaongezeka. Thubutu, utaongezeka mwenyewe. Jamani, amina. Hebu mwambie mwenzako gawa majukumu. Mwambie gawa madaraka. Mwambie gawa wajibu. Mwambie waamini watu. Jamani, Bwana asifiwe. Waamini watu. Jambo jingine la pili, viongozi wanaofanikiwa ni wale wanaowawezesha wengine. Wanaowawezesha wengine. Viongozi wanaofanikiwa ni wale wanaowawezesha wengine. Jambo jingine, kiongozi anawajibika kutoa wajibu na mamlaka kwa wengine. Kiongozi anawajibika kutoa wajibu na mamlaka kwa wengine. Wajibu, responsibility and authority. Siku nyingine nikipata neema nitafundisha juu ya paradigm of Jesus ministry. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Au paradigm of New Testament ministry. Muundo wa huduma ya Agano Jipya. Jina la Bwana libarikiwe. Kiongozi anawajibika kutoa wajibu na mamlaka kwa wengine. Na tunaona hapa Musa alibadili jinsi ya kufikiri. Akakubaliana na mashauri, akakubaliana na maelekezo, akabadili jinsi ya kufikiri. Na hapa tunasema ukibadili unavyofikiri utabadili matendo yako. Ukibadili unavyofikiri utabadili matendo yako. Kwa sababu ukiendelea kufanya mambo yale yale mwaka hadi mwaka, mambo yale yale siku hata siku, utaendelea kupata matokeo yale yale. Kwa sababu huwezi kubadilisha kama wewe huko tayari kubadilika. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Musa akakubali kubadilika na mitume nao wakakubali kubadilika. Na matokeo yake nini? Ustawi ukaja, amani ikaja, Ukamilifu ukaja. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huo ndio msingi wa mafanikio. Ndio msingi wa mafanikio. Wawezeshe watu, waimarishe watu, wajenge watu, waachilie wakajenge, wakaimarishe, wakakuze, wakazidishe, wakaongeze. Lakini ukiwa wewe ndiye Alfa na Omega, kila kitu umekishika, hautafika mbali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mkoa utabaki hapo hapo miaka hata miaka, wilaya itabaki hapo hapo miaka hata miaka, na dhehebu lako litabaki hapo hapo miaka hata miaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna dhehebu moja katika madhehebu ambayo yameanza hivi siku za karibuni, nayaona, yani linazaliwa naliona, nalishuhudia hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Moja ya madhehebu hayo ni CAG. Ni CAG. Calvary Assemblies of God. Lakini wamefika mbali sana. Na mambo ambayo Mungu anawatumia kufanya huko kwenye mikoa, kwenye wilaya yanatisha. Unajua siri ni nini? Kiongozi aliamua kuachilia kwa vijana mambo mengi sana. Jamani, haleluya. Mambo mengi sana. Na akaamua kuliweka lile kanisa likae kitaasisi. CAG sio personality driven, sio mali ya mtu, ni taasisi. Kwa hiyo kuna wasomi wengi wameenda kujiunga na lile kanisa. Kuna wataalamu wengi wameenda kujiunga na lile kanisa. Na lile kanisa linafanya maajabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wanaendesha mambo yao kwa namna ya ajabu sana, kwa sababu kiongozi aliamua kuachilia kwa wale vijana. Na vijana hawa nawafahamu, maana wengi wametokea Morogoro pale nawafahamu. Walikuwa wanafunzi pale nawafahamu. Jamani, Bwana asifiwe. Na miaka 25 tu kanisa limeshavuka 1000 ya makanisa. Wanakimbilia 2000 sasa hivi. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini kanuni ya mafanikio ni hii hapa, kuachilia. Sasa waanzilishi wengi wa madhehebu, madhehebu yao hayasongi mbele. Mafounders wengi madhehebu yao hayapigi hatua, kwa sababu founder anajiona yeye ni alfa na nini, anashikilia kama vile mganga wa kienyeji, ameshikilia tunguli lake. Uongozi wa kanisa sio tunguli. Jamani, amina. Unajua Yohana anamwambia mzee Gayo, nataka ufanikiwe katika mambo, na mimi ndio mzee Gayo wa CPCT. Nataka wanangu mfanikiwe katika mambo yote. Jamani, haleluya. Unaleta sadaka? Haya bwana, leta tu. Maana CPCT na uhitaji sana. Wewe leta sadaka. Utapeleka CPCT. Jamani, amina. Ufanikiwe. Hebu mwambie mwenzako nataka ufanikiwe katika mambo yote. Jamani, haleluya. Sasa kama unataka kufanikiwa, gawa majukumu. Jamani, haleluya. Gawa mamlaka. Waamini vijana kwenye dhehebu lako. Bwana asifiwe. Mwamini makamu wako, mwamini katibu wako, mwamini mweka hazina mwako. Waamini, waachilie jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini hii tabia ya kushika kama tunguli, umeng'ang'ania kama tunguli, huwezi kufika mbali, utabaki hapo hapo miaka hata miaka. Hawa wako hapa nchini miaka CAG na miaka mingapi? 26 sasa. 26. Lakini wanakimbilia 2000 makanisa. Hiyo ni rekodi kubwa sana. Jamani, haleluya. Na kila mkoa unafika unaona makanisa makubwa mazuri yana majengo na hawana mfadhili. Hawana mfadhili. Kwa nini? Kwa sababu aposto ameamua kuachilia kwa vijana. Askofu mkuu ameamua kufanya nini? Kuachilia kwa vijana. Bwana asifiwe. Sasa hebu mtikise mwenzako, mwambie achilia wewe, achilia. Mwambie acha uongozi wa kiganga wa kienyeji. Mwambie acha uongozi wa tunguli. Basi jamani, hebu tusimame.